Kama huu nisimamapo, ee Bwana, nitasimama tena kutoa hesabu juu ya maneno yote yatakayotoka kinywani mwangu. Nawe umenipa sharti moja, ee Bwana, ya kwamba ole wako uongeze na upunguze katika yale yote ambayo nimekusudia upate kuyanena. Nami naomba neema yako ya uwezesho ya kuyafunua yote yaliyo mapenzi yako katika jioni ya leo, upate kuyafunua kwa mataifa haya, ili Bwana yapate kuleta tumaini jipya ndani ya mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninafahamu shetani amesetwa chini ya nyayo zangu, naye hana mamlaka tangu sasa hata milele. Kwa mamlaka na nguvu zako Bwana, ninaharibu kazi na mipango yake yote, ajenda na mikakati yake yote, ninaiharibu katika uwezo wa nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawatiisha mawakala wote waliozunguka pande zote, hao walioko pande zote wakitamka maneno ya laana tangu sahihi, ninawapiga upofu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nawatiisha chini ya nguvu ya kimungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wa uzima, achilia neema na mafuta yako sasa na maombi ya watakatifu wako Bwana walioyaomba kwa ajili yangu, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi Mungu mkuu, ninaomba nikishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Bwana. Leo ninalo neno linalosema hukumu za Mungu baada ya kifo. Hukumu za Mungu baada ya kifo. Naomba tushirikiane na mimi kusoma maandiko haya matakatifu kabla siendelea kusema kile ambacho Mungu atanijalia kukinena. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 13. Kama yuko mtu mzuri aliye na Biblia anayeweza kusoma kwa utaratibu mzuri, naomba unisomee. Pata nafasi ya kunisomea mtu mzuri kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wa 13. Nisaidie kusoma.
Ufunuo 14 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Amen. Ndiyo. Amen. Naomba tena ukanisomee kitabu cha Danieli 12 na ule mstari wa pili. Kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari ule wa pili.
Danieli 12 mstari wa pili anasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Naomba tena mtu mwingine anifungulie kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 27.
Waebrania
Waebrania sura ya 9 mstari wa 27.
9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Ameni. Naomba tena unisomee ile Warumi sura ya 2 mstari wa 16. Kitabu cha Warumi sura ya 2 ule mstari wa 16.
2:16. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wanawake na wanaume.
Amen.
Haleluya vijana wa kike na wa kiume. Haleluya watoto wa kike na wa kiume. Tumesoma habari njema za ufalme wa Mungu wetu aliye hai zinazozungumzia juu ya maisha ya mwanadamu baada ya kutoweka katika ulimwengu huu. Fahamu ya kwamba mimi na wewe tuliletwa duniani kwa kusudi.
Kwa kusudi maalum kabisa. Hatukuletwa kwa ajali katika dunia hii. Mungu alikusudia jambo muhimu sana ili apate kutukuzwa kwa sisi. Fahari ya Mungu ni kumpata mtu mmoja apate kutenda kazi pamoja naye, maana Mungu pasipo mwanadamu hawezi kutukuzwa, lakini Mungu hutukuzwa pamoja na mwanadamu, na ndio uliokuwa mpango wa Mungu tangu zamani. Lakini tunasoma maandiko matakatifu yanasema sisi hatujaletwa hapa duniani kuishi milele. Nilikwambia siku ya kwanza kwamba wengi wamekuwa wakitoweka, umekuwa shahidi, umeona wametoweka machoni pako, wale uliokuwa unawapenda na wale uliokuwa maadui wametoweka, hawapo. Hata kama ulikuwa unapenda, kuna namna watu wanalia, wanaomboleza, wengine wanatumia gharama nyingi kuwapeleka watu hospitalini, wengine wanatumia gharama hata kuwapeleka India, wengine Muhimbili, wengine hospitali yoyote wanayoiamini, na wengine wanajitahidi kwenda kwa waganga wa kienyeji wanaowaamini ili wapate kusalimisha maisha ya ndugu zao. Lakini wakati unapofika wa mtu kuondoka, hakuna kitu chochote kinaweza kuzuia. Mahali pengine niliongea kwa habari ya rais wetu mpendwa Magufuli. Katika Tanzania hii asilimia kubwa ya Watanzania walifika kumpenda sana huyu rais kiasi cha kutaka kumwabudu kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo alikuwa akiyafanya kwa taifa hili. Lakini wakati ulipofika wa kuondoka, cheo chake hakikumsaidia, fedha hazikumsaidia, heshima haikumsaidia, walinzi waliokuwa pamoja naye hawakumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu muda wake wa kuondoka ulikuwa umekwisha kufika. Inawezekana ziko juhudi za madaktari ambazo zilifanyika, na ni kwa vile ni mtu aliyekuwa na fedha, pengine walikuwa tayari kulipa kiasi chochote cha fedha ambacho wangehitajika kulipa na huduma zozote ambazo wangehitajika kuzitumia, lakini baada ya wakati wake kufika kuondoka duniani, aliondoka. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Na ndivyo maandiko matakatifu yanaeleza kabisa ya kwamba sisi maisha yetu yaliyopo hapa duniani yana hukumu. Katika kitabu cha Ayubu tuliongea, nilisema na wewe siku ya kwanza ya kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni fupi mno, ni chache mno, nazo zimejaa taabu na masumbufu mengi. Lakini pia tumesoma katika Biblia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, maandiko yanasema heri wale wafu wafao katika Bwana. Hebu sema amen. Heri wafu wafao katika Bwana, asema Bwana, maana ili wapate kupumzika baada ya taabu zao. Katika kitabu cha Danieli tumejifunza maandiko matakatifu yanasema hivi, kati ya wale walalao katika mavumbi yako makundi mawili, wote watafufuliwa, lakini katika kufufuliwa kwao wengine watapumzika milele na wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Tuliposoma tena katika kitabu cha Waebrania tunasoma maandiko matakatifu pale yanaeleza bayana ya kwamba wale wafao, hebu sema amina kwa jina la Yesu hai, kwamba baada ya kifo kinachofuata ni hukumu. Tumesoma tena katika kitabu cha Warumi kinaelezea kwa habari ya wale ambao watakaokufa katika Bwana kwa sababu ya Injili. Hebu sema ameni. Kutokana na Injili hii ambayo leo unaisikia, na inawezekana sio mara ya kwanza ulisikia na mahali pengine katika namna hii ya kawaida ya binadamu anaongea, lakini ndani ya Injili hii yako matumaini ya uzima wa milele, lakini iko aibu na kudharauliwa milele. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Nataka niseme na mtu mmoja katika jioni ya leo ya kwamba mimi na wewe tutakapotoweka, usije ukaweka kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako ya kwamba utaishi kikawaida, yako maisha baadaye. Hakuna mtu anayepotea. Nimekueleza hapo awali ya kwamba haijalishi njia uliyotoweka duniani, wengine wanaungua kwa moto, wengine wanapotelea tu huko hewani, ndege inapata shida, misukosuko ya angani na upepo, anajikuta amepoteza direction, umbo limeharibiwa. Wengine wanapata ajali, wengine wanazama majini, wengine kwa namna yoyote, wengine wanaunguzwa na tindikali na wasaga kabisa, wanapotea. Lakini nataka nikwambie kinachopotea ni hili mwili la nyama ambalo limetoka mavumbini na mavumbini litarudi, lakini nafsi ya mwanadamu yeyote haitapata kupotea. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Lakini sisi wote ambao tunatarajia kuondoka katika dunia hii, yako mambo mawili mbele yetu ambayo tunakabiliana nayo. Biblia inasema kwamba wengine watafufuliwa wapate uzima wa milele na wengine watafufuliwa wapate aibu na kudharauliwa milele. Na Mungu kuthibitisha maneno haya matakatifu, Ndiyo maana anatwaa watu miongoni mwetu kwa upendo wake wa ajabu, kama vile alivyokuwa amemtwaa Yohana. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yohana alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa katika mwili kama wewe, alikuwa anakula kama wewe, alikuwa anafanya shughuli zote za duniani kama wewe, lakini alijaliwa neema na Bwana Yesu ili Mungu aendelee kulikumbusha kanisa, aendelee kuwakumbusha wanadamu. Alimtwaa katika roho, akamwonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako hapo baadaye, akamwonyesha mbingu mpya, akaonyesha vitasa vya ghadhabu na hukumu za Mungu. Nini anatukumbusha wanadamu? Anaendelea kusema na sisi wanadamu kutukumbusha, ili tuendelee kujipanga, tuendelee kuchukua tahadhari tukiwa katika huu mwili. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Na hivyo ndivyo ilivyo. Jana jioni tulikuwa tunasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Mikaya, namna Mungu alivyomchukua na kumwonyesha baadhi ya watu wale ambao walikuwa wametoweka katika mwili. Baadhi yao walikuwa na ndugu zake wa karibu wa mwili na watu wengine asiowajua, lakini alimuonyesha mahali walipohifadhiwa kutegemea na maisha walioyaishi duniani. Tunaposoma maandiko matakatifu yanasema hivi: apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili atavuna kwa uharibifu, apandaye kwa roho atavuna kwa uzima wa milele. Maandiko yanasema hivi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na ndio maana tukisoma mahali pengine maandiko yanasema hivi, enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hebu sema amina kwa Yesu. Maana matendo ya mwili ni dhahiri, nayo yanajulikana. Anasema ni uzinzi, anasema ni uasherati, anasema ni wizi, anasema ni uganga, anasema ni uchawi, anasema ni fitina, anasema ni faraka, anasema ni uzushi. Ameeleza mengi pale. Anasema katika hayo ambayo yanapandwa katika mwili yatavunwa kwa uharibifu, yatamfanya mtu apandaye kwa hayo apate kuvuna uharibifu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo cha kufahamu mimi na wewe ni kwamba sote hivi tunavyoonekana tutaondoka duniani. Jamani, mimi ni shahidi, nilishuhudia mama yangu akiondoka machoni pangu na ndugu zangu wengine wakiondoka machoni pangu. Yuko mdogo wangu mmoja ambaye alikuwa ananifuata mimi. Yule mdogo hapo zamani alipata neema ya kuokoka, akaabudu kidogo, baadaye katika hali za kutafuta kama wewe unavyowaza ya kwamba nitafute kwanza pesa, nitafute kwanza mali, na yeye alikuwa na mawazo ya namna hiyo, akawa anaenda kutafuta. Siku moja akanipigia simu nikiwa chuo cha walimu pale Tukuyu Msasani, akanipigia simu akasema, pia kaka, naomba maombi, naomba maombi. Nikasema maombi ya namna gani? Nikamshangaa huyu mtu alishaacha kusala, naomba maombi ya namna gani? Kumbe katika harakati za kutafuta alikuwa ameenda kwa bwana mmoja, alimsikia kwenye redio anatangaza ya kwamba anaweza kuwasaidia watu kupata mali. Kwa na yeye alienda ili apate solution ya kimaisha. Alipofika kule alikuwa na hela kidogo. Kumbe unapofika pale kuna namna ambavyo wameweka utaratibu. Unaingia chumba cha kwanza, unaingia chumba cha pili, mpaka muone huyo mtu ambaye atakuhudumia. Sasa yeye alikuwa na pesa kidogo. Alipoingia chumba cha kwanza akaona wanahitaji pesa, akaingia chumba cha pili wanahitaji pesa. Baadaye akafika huko akaona fedha zimeisha na hajafikia kuhudumiwa. Sasa wakamhudumia, akasema wewe njoo tu, lakini cha msingi andika jina lako hapa, tutakapokuhudumia wewe utatutumia pesa. Hebu sema amina kwa jina la hai. Sasa alipoenda akajiandikisha jina lake pale na maelezo aliyopewa, akaona tayari nafsi yake inaanza kumhukumu, anaanza kusikia hukumu kwamba nimeingia mahali gani hapa. Unajua, mtu aliyewahi kuonja kweli haiwezi kapotea ndani ya moyo wake, hata kama anajifanya hajui, hata kama anajifanya yuko busy, hata kama anajifanya nadhi yake hajali, lakini kweli aliyowahi kusikia haiwezi kupotea ndani ya moyo wake. Ghafla akaanza kusikia hukumu ya kwamba lakini haya niliyoelezwa mbona ni kinyume kabisa na matarajio. Yamkini hawa ni watu ambao wanatoaga watu kafara. Baada ya siku chache alipotoka kule akashangaa anapigiwa simu. Sasa hofu ikamwingia ya kwamba inawezekana nikawa miongoni mwa wale watakaotolewa, kwa sababu hakuwa na hamu tena ya kurudi kule kutokana na yale aliyoambiwa na yale aliyoyasikia. Sasa siku moja akanipigia simu, anasema kaka, naomba unipigie simu, unifanyie maombi. Nikamwambia njoo nifuate. Akaja akanieleza. Nikamwambia nyinyi mtakufa kabla ya wakati wenu. Kwanza siku chache nikashangaa.
Ameanza maisha ghafla, ananenepa, anastawi, anatakata. Nawaza huyu ndugu mara hii tena amepata pesa, mbona amestawi? Mara nimenunua pikipiki. Na mshangaa wewe ndugu, mara hii najaribu kulinganisha umri alioanza kutafuta na hivi anavyovisema, nikaona haviendani kabisa. Siku moja nikaenda nyumbani kwake, nikakuta amepanga chumba kizuri, chumba cha gharama, redio ndio usiseme, bufa yenye nguvu, sofa za adabu ziko huko. Maisha najaribu kujilinganisha hata na maisha yangu, ingawa napokea kamshahara, naona huyu dogo mbona yuko mbali sana. Nawaza amefanya mambo gani kwa muda mfupi mpaka akapata maisha haya. Nikagundua kuna njia za ziada ambazo anazitumia. Siku moja tukiwa kwenye msiba wa mama yangu, nikajikuta naye amekuja. Ila ni mtu wa kuzubazuba tu, ni mtu wa kuzubazuba tu. Namwambia ndugu, mbona unajitenga? Mbona unakaa kimya kimya tu? Mbona unajitenga? Akitaka kutembea nakuta anatembea miguu, anatembea. Kumuuliza anasema miguu inaniuma, miguu inaniuma, yani miguu inaniuma. Nikasema umewahi nasikia ndani kwamba hii miguu ina shida hii, kuna tatizo. Nikamwambia umewahi kupima? Maana najua ni mgumu. Unajua watu waliowahi kuonja wokovu wanakuwa ni kama kiazi kilichodura. Hebu sema amen. Kilichojaa maji. Kwa unapomwendea lazima muendee kwa mahesabu. Nikamwambia ndugu, umewahi kupima hiyo miguu? Akasema niliwahi kwenda kwa daktari, akanipima, hakuona ugonjwa, akasema akanipa tu dawa. Nikasema akapime tena. Ukiona umepima mara ya pili majibu hayajaeleweka, rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana, utubu, tengeneze ili Mungu aweze kukuponya. Maana yake itakuwa imeshindikana kwa jinsi ya wanadamu, unamhitaji Mungu. Mtu katawanyika. Tulipotawanyika siku nyingine nilikuwa nikiwa nyumbani kwangu, akanipigia simu anasema, na kaka, mimi nasikia kifua na kichwa, yani kichwa kina. Nikamwambia ndugu, nenda tena kapime hicho kifua, kapime uone shida ni nini na hicho kichwa ni nini. Sema niliwahi kwenda walinipa tu dawa. Kwa hiyo hazikukusaidia hizo dawa? Akasema hazikuniponya. Akasema alafu nina daktari wangu na alikuwa anafanya kazi karibu na hoteli moja kubwa. Kwa hiyo alikuwa na jiko la kitimoto na vitu mbalimbali pale, na ndo alikuwa msimamizi, ilikuwa ni jiko la kwake. Kwa alikuwa amepata wateja, madaktari, watu wenye fedha na wafanyakazi pale. Kwa alikuwa miongoni mwa wateja wake alikuwemo na daktari bingwa wa hospitali ya rufaa pale Mbeya. Akasema, akajiaminisha kwamba unajua nina daktari rafiki yangu, nitaenda tu atanipima atanitibu. Nikasema haya uende. Alipoenda akapewa dozi ya kwanza ikaisha, hakupona. Ya pili hakupona. Namuuliza anasema yani hali ni mbaya sana. Nikamwambia ndugu yangu, sasa kimbia. Kimbia waone watumishi wa Mungu waombe. Kama uendi unaondoka. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Nikasema naye namuhimiza, umeenda nitaenda, umeenda nitaenda. Siku moja akaondoka. Unajua ni shetani, ikifika siku ya mwisho linataka kuondoa, linafunga fahamu, linafunga akili. Kama ingekuwa ni rahisi, watu wengi wasingekufa kabla ya wakati. Wangekuwa na ufahamu wa kukimbia, kupata akili ya kukimbilia mahali penye msaada. Yeye kila kitaka kwenda, ili shetani lina switch tu huku, linageuza mtazamo, fikra na mawazo, anaahirisha. Baada ya siku chache akanipigia simu, kifua kinabana, nashindwa na kuongea. Kaambia ndugu yangu, kimbia, unakufa. Unakufa kabisa, unaondoka, alafu kifa unaenda kuzimu. Akafikiri ni mzaha. Hebu sema amina kwa Yesu hai. Siku moja sasa, kabla ya hayo yote, siku moja niliota ndoto, nikaona tuna magari, yeye ana gari na mimi nina gari, lakini nikashangaa, mimi nilikuwa mbele yake na kwenda na gari na kwenda na kwenda, kamlima ka kwanza kona, kamlima ka kona, nikakuta yeye sasa amenyoka na gari lake linakuja spidi kweli, spidi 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 spidi, nikakuta limenipita. Liliponipita naangalia nakuta naingia mlima huu nakuta yeye amezama bonde yule kule, alafu mimi nakwenda taratibu namfukuzia kwa nyuma, nakuja kushangaa nakuta amepiga mweleka wa ajabu, amepata ajali ya ajabu. Nikashangaa nikasema mdogo wangu amekufa.
Mwambia ndugu, niliota ajali mbaya sana. Ile ajali ilikuwa imetokea mara mbili, naota juu yake. Nikaa namwambia, akasema lakini ina hatari hii ajali. Ina hatari, angalia sana. Kumbe jamaa katika michakato ya kutafuta pesa hatafuti pesa katika njia halali, kama ilivyo wewe ambaye hautafuti pesa katika njia halali, na katika hizo kazi unazozifanya ni chambo, huko mbele kuna mauti. Shetani anakuvuta taratibu taratibu
ili akumeze vizuri. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Anakuvuta, anarusha mahindi mbele yako, anarusha mchele mbele yako. Lengo anakuvuta taratibu shetani, anakuvuta taratibu shetani ili akunase na akuangamize milele. Yule mdogo wangu amekufa. Nilishangaa wakati wale waliokuwa hapo wakati wanazika, wanasema walimzika mtu maiti inatoa jasho. Hebu sema amen. Umewahi kuona maiti mnataka kuizika, mmeweka kwenye jeneza alafu inatoa jasho? Walizika mtu mzima mzima. Kwa nini alikataa kuwa na Yesu? Na wako watu wengi wamekufa wakiwa wazima wazima. Kwa nini? Wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Wanaamua kutafuta pesa katika njia zisizo halali.